Uhali gani mtazamaji wa Dodoma City TV, tumai langu ujambo kabisa. Kama ilivyo ada, mimi na wewe hukutana hapa kwa ajili ya matukio ya wiki, na sasa karibu katika matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Kabla ya kuanza, huu hapa ni muhtasari wake. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula alisema jiji la Dodoma ndio watendaji na wenye mamlaka ya upangaji na matumizi ya ardhi. Halmashauri ya jiji la Dodoma kutenga eneo kwa ajili ya kituo cha afya Ilazo. Na kaimu mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Godwin Gondwe alisema kazi ya serikali ni kusikiliza wananchi, hivyo jiji la Dodoma limejipanga kumaliza migogoro ya ardhi. Na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amewashukuru wafadhili kwa kutoa pisi 2000 za taulo za kike kwa wanafunzi. Mtazamaji wa Dodoma City TV, karibu katika matukio ya wiki. Ungana nami Queen Peter Masunga mwanzo hadi mwisho nikikusogezea matukio haya. Karibu. Kaimu mkuu wa wilaya Dodoma Mheshimiwa Godwin Gondwe alisema kazi ya serikali ni kusikiliza wananchi, hivyo jiji la Dodoma limejipanga kumaliza migogoro ya ardhi ili kwa lengo la kuhakikisha wananchi wanakaa kwa amani. Aliyasema hayo katika kikao na waandishi wa habari kilichofanyika katika ukumbi mdogo wa mikutano jiji la Dodoma.
Na tumesikia malalamiko ya wananchi wetu kutoka sehemu ya Muhuji pale Kizota Relini, na sisi kama serikali kazi yetu ni kusikiliza wananchi, na mnafahamu kabisa katika moja ya changamoto ambazo zinaendelea katika eneo letu tunataka tunazitatua ni kuhakikisha tunachatua migogoro yote ya ardhi katika jiji la Dodoma. Na kubwa ni kwamba katika maeneo ambayo yana changamoto, mojawapo ni eneo la hawa wananchi ambao kwa wametokea wamekuja na mgogoro wao ni mgogoro wa zaidi ya miaka 10 umekuwepo, na imekuwa ni changamoto. Lakini sisi kama serikali tumeuchukua na tumeanza kufanyia kazi kwa uzito ambao unatakiwa kuweza kufanyiwa kazi. Tumekutana na makundi yote ambayo yanahusika, waliko kwa pamoja, lakini makundi ambayo kwa yanatofautiana kutokana na aina ya mgogoro. Jambo la kwanza ambalo tumelifanya kwa pamoja na wenyewe wako hapa, cha kwanza tumetengeneza timu ya kwao wenyewe na wamechaguliwa na wananchi wao wenyewe kwa kuwapendekeza wao wenyewe wakiwaamini wao wenyewe. Kwa hiyo timu hiyo ndio tunayo hapa mpaka sasa hivi kwa ajili ya majadiliano ya kina na kuhakikisha kwamba tunapita kwenye nyaraka mbalimbali kuona mgogoro umekaa kwa namna gani ili tuweze kupata njia sahihi ya kuweza kuutatua ili kuondoa taharuki na hofu ambayo imewakuta wananchi. Na sisi kwa kweli katika jiji la Dodoma hapa mjini tumedhamiria kwa dhati. Ndio niko hapa na mkurugenzi wetu Kayombo na niko na profesa hapa ambaye ni Mzee Kimea. Tumewasikiliza kwa pamoja na tumekubaliana mambo kadhaa. Moja, hii timu yao na wataalamu wetu ndani ya siku 7 tutakaa na kupitia maeneo mbalimbali. Kwa nini imekaa muda mrefu miaka 10 yote mpaka leo imefikia hatua hiyo? Na changamoto iko wapi? Mwanya matatizo ni wapi? Wapi ni njia sahihi? Wapi tupite wapi? Maana mtu mwingine anasema yana hati, mwingine anasema ana nyaraka za hivi, mwingine anasema na hii, mwingine anasema sasa. Tutaangalia yote hayo na kusimamia sheria na taratibu na hekima ndani itumike kuhakikisha kwamba tunatatua mgogoro huu. Kwa kweli si busara kwamba mgogoro kama miaka 10 yote hatujaweza kuutatua na sisi tuko hapa. Kwa hiyo sisi kama wilaya Dodoma mjini tumedhamiria kwa dhati mgogoro huu wa zaidi ya miaka 10 kwamba ufikie hatua sasa tuweze kuukamilisha na uishe kabisa.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula alisema jiji la Dodoma ndio watendaji na wenye mamlaka ya upangaji wa matumizi ya ardhi ndani ya jiji la Dodoma, ila kazi ya wizara ni kusimamia utekelezaji wa sera na sheria. Aliyasema hayo katika kikao na wananchi wenye changamoto ya kupatiwa control number na hatimiliki, kikao kilichofanyika katika ukumbi mkubwa wa mikutano wa halmashauri ya jiji la Dodoma.
Lakini kwa sehemu kubwa changamoto zilizoko hapa, moja ni migogoro ya fidia, ambapo kuna watu maeneo yao yalichukuliwa kwa ajili ya maendeleo tunayoyaona hapa ndani ya Dodoma, lakini hawajalipwa fidia zao. La pili ni ule upimaji shirikishi, 70% kwa 30% haikwenda katika ule utaratibu ambao tulikuwa tunautarajia kama ambavyo mikoa mingine na halmashauri zingine zimefanya. Lakini la tatu ni double allocation. Viwanja vilivyokuwa vimemilikishwa na CDA, baadaye wataalamu wetu hapa kwenye jiji wakamilikisha tena watu wengine, matokeo yake kunakuwa na mgongano.
Wa CDA ambaye tayari ana nyaraka yake na akawa anaonekana vile ana changamoto. Lakini changamoto ilikuja kubwa zaidi ni pale ambapo tunaahidi kutekeleza masuala ya kutatua migogoro alafu hayatatuliwi. Hiyo ndio changamoto kubwa kuliko haya yote ninayoyasema. Lingine ni uelewa wa Watanzania wetu. Watanzania wengi hawajajua, tuseme hawajui sheria ya ardhi na migogoro wanayokuwa nayo na hatua za kutatuliwa migogoro. Watu wengi wanakimbilia wizarani. Sisi kama wizara, kazi yetu kubwa ni kusimamia utekelezaji wa sera na sheria. Watekelezaji na watendaji wakubwa wa mpango wa matumizi ya ardhi wenye mamlaka na upangaji miji ni jiji la Dodoma na halmashauri zingine zote. Lakini kwa sababu tuko wote hapa Dodoma, tunafanya kazi kama timu moja, kwa sababu serikali ni moja. Nina imani katibu tawala ambaye umekuja hapa, hii ni wilaya yako, utaratibu vizuri changamoto zilizopo katika zoezi zima la kumaliza migogoro. Tunahitaji kuanza na ukurasa mpya wa Dodoma. Sisi kama wizara tumechukua hatua mbali na kuainisha zile changamoto na nature yake, lakini tutakwenda kuongeza kamishna msaidizi wa ardhi katika mkoa wa Dodoma ili kuwatenganisha katika kazi. Huyu tunayemwona hapa pembeni yangu kushoto kwangu atabaki kama kamishna wa mkoa wa Dodoma, lakini anayeshughulikia masuala ya jiji la Dodoma peke yake ili kumpunguzia mzigo wa halmashauri zingine zilizopo katika mkoa wa Dodoma.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji la Dodoma John Kayombo alisema jiji limeshaandaa viwanja kwa ajili ya kuwalipa fidia wananchi wote.
Kuna watu ambao walipewa viwanja, lakini ukienda site unakuta mtu ameshajenga, ndio double location zenyewe. Kuna watu ambao wanataka kufidiwa viwanja vyao vingine, walipewa wawili, ukifika unaambiwa njoo kesho au tukupangia sehemu nyingine. Kwa hiyo kusema tu kwamba tuna takribani ya viwanja vya kurudishwa kwa wananchi vya kufidia 3995 vya kuwafidia wananchi ambao walishalipa. Kwa Mheshimiwa Waziri, baada ya mimi kuripoti ofisini, nimekuta kuna viwanja 1035 ambao viko Nala, kwa ni mradi walishapima jiji, wanataka kuanza kuviuza. Maelekezo yako lakini pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuondolea wananchi changamoto. Kwa hiyo tumeamua sasa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais lakini pia kwa ofisi yako kwenda kurejesha vile 1035 kwa wananchi, kwa maana ya kwenda kupunguza kwenye 3995. Na kamati ya ardhi imeshakaa, tumeshaidhinisha viwanja hivyo. Kwa hiyo tutakualika kukupa taarifa kwa ajili ya kuja ukabidhi au wananchi viwanja. Kwa hiyo kwenye 3995 ukitoa 1035 ni kama 2957 tumebakiza. Kwa mpango sasa kwenda kumaliza hivyo na wenyewe upo, tunaukamilisha, na Jumanne tunapeleka ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kukamilisha sasa. Lakini kwa mwaka wa fedha ujao tunakwenda kupima viwanja takriban 6,000. Viwanja vile tutagawa viwanja 2957 kwa ajili ya kwenda kukamilisha ile changamoto ya kufidia vile viwanja ambavyo wananchi wanavidai. Naamini kabisa kwa mwaka wa fedha ujao, Mheshimiwa Waziri, tutakwenda kuondoa hiyo changamoto yote na Mwenyezi Mungu atusimamie. Mheshimiwa Waziri, pamoja na changamoto hiyo tuendelea kuwasikiliza wananchi kama ambavyo tunatuelekeza kila siku. Naamini tunashirikiana na wenzangu ambao nawakuta ofisini, tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatusimamia na tutaondoa changamoto. Mimi natamani kabisa ziishe, tusikae na watu wengi kiasi hiki, kwa sababu wakiwa wengi, Mheshimiwa Waziri, sisi umuhimu wa Kristo zinatupa kwa nini hawa wananchi kila siku hapa. Lakini kwa sababu wewe upo na mimi nimesema kwamba nashirikiana na ofisi yako bega kwa bega kuhakikisha kwamba changamoto za wananchi kwenye upande wa ardhi tunaziondoa, na kwenye ardhi pia sisi serikali tunapata pesa. Kwa lazima tupambane ili tushawapa hati mlipe kodi. Naamini kikao kijacho baada ya mkakati wetu kukamilika, tutakutana tena na waandishi wa habari kuwapa sasa nini tumeamua kama jiji kwa ajili ya kuondolea wananchi wetu changamoto Hizi ambazo tunawakabidhi.
Viongozi na wakazi wa halmashauri ya jiji la Dodoma wametakiwa kulinda miradi inayotekelezwa ndani ya jiji hilo pamoja na kuwa walinzi wa maendeleo ya wazi kwa ajili ya matumizi sahihi kwa lengo la kuleta maendeleo ya taifa. Kauli hiyo ilitolewa na mstahiki meya wa jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe katika hafla fupi ya kukabidhi eneo kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa kituo cha afya Ilazo unaotarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.8 hadi kukamilika kwake.
Utayari wa halmashauri ya jiji la Dodoma kupokea makao makuu kwamba yanahamia Dodoma sasa. Mojawapo ya kazi hizo ilikuwa, je, tuna huduma za afya za kutosha? Lakini kwa sababu tulitegemea tuseme tuko tayari pasipokuwa tayari, ilibidi tuseme tupo tayari, lakini ndani ya nyoyo zetu tunasema kwa idadi ya huduma za afya hatuko tayari, lakini tutawaombea msiugue ugue hivi. Lakini leo hadithi hii imekuwa tofauti, na hata Tanga ikihamia Dodoma na wenyewe wataweza kupata hizi huduma. Tunashukuru sana serikali kwamba imewezekana kufanya hivyo. Kwa KOICA na mashirika mengine kama UNICEF kuweza kusaidia katika huduma hii ni namna pekee ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais pamoja na serikali katika adhima ya serikali kuhamia kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Kwani wanaohama si watu, si majengo, lakini ubora wa huduma. Kwa namna ya pekee sana sina budi kuwashukuru sana KOICA kwa hali ya namna hii, tunasema asante sana. Lakini sasa kwa nini tunafanya hiki kitu hadharani? Kwa nini tusimwambie mkuu wa idara, mkurugenzi Dr. Andrew, hebu nendeni kawape kaonyeshe hivi? Hapana. Tunafanya makusudi kama ishara ya kuisemea serikali juu ya miradi ambayo Dodoma inaipata. Na hii hakuna mtu akuisema isipokuwa sisi ambao tumesema hivi hapa. Ni wito wangu kwamba sisi tuliopewa dhamana tuweze kutetea maeneo ambayo si kwa ujenzi wa nyumba za kuishi kama mtu binafsi, lakini kwa huduma ya wananchi kwa ujumla wake. Nashukuru sana. Lakini kuwa na huduma hizi ni swala moja, kuzitumia ni swala jingine sana. Hebu tuwape utayari wananchi wetu waweze kuwa na mwamko wa kuja kufaidi hizi huduma ambazo ziko hapa katika eneo. Lakini wakati ambapo tunashuhudia kukabidhiana kwa hii site, tuhakikishe kwamba thamani ya pesa inaonekana katika ubora wa majengo. Bilioni 2.8 pamoja na vifaa vya tiba si pesa ndogo. Kwa halmashauri zingine nchini huenda hiyo ni bajeti ya mwaka mzima. Leo Dodoma inakwenda kuhudumia kata zaidi, sana sana kata hizi mbili. Hakuna namna ambayo tutasema Mheshimiwa Rais asante sana katika hilo hapo. Nichukue nafasi hii tena na kuhakikisha kwamba hizi wodi, kisima na eneo la wazi ambalo litakuwepo katika maeneo hayo liweze kufanya hivi. Sasa kwa sababu sisi tunakabidhi site, sisi mturudishie mradi uliokamilika. Ukamilifu wa namna hiyo tunaweza kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini sasa hapa kwa namna ya pekee sana niwashukuru sana mkurugenzi na timu yako. Tunaamini mtaweza kutusaidia kwamba hatutaki aibu ya kijinga kijinga ile ya mara mtu kaiba nondo, mara mtu kaiba mfuko wa simenti kadhalika. Pale tutakuwa wakali kuhakikisha kwamba hizi fedha zina, na haswa miradi ambayo inakabidhiwa na watu kutoka nje. Watumishi wetu, anzeni kuandaa lugha safi ya kuwahudumia wagonjwa. Wewe kama una lugha kalikali, anza kuiacha sasa hivi. Jiandaeni kwa lugha kali karibu katika kituo cha namna hiyo. Asante. Ni washukuru sana kwa uwepo wenu.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Ipagala Mheshimiwa Gombo Doto alikuwa na haya ya kusema.
Lakini mstahiki meya, kama diwani mwenzangu, nina jambo moja na ombi. UNICEF wanatujengea OPD, wanatujengea jengo la watoto na akina mama, lakini huko ndani hatuna wodi za mapumziko ya wagonjwa. Nafikiri na Andrew upo hapa.
Mimi nafikiri sasa ni jukumu letu na sisi uwe mchango wetu katika bajeti yetu itakayofuata, tuone tunavyoweza kuongeza, kwa sababu eneo linaturuhusu. Wodi hatuna, wenzetu wanatujengea incinerator, wanatujengea OPD, wanatujengea sijui, wanatuletea generator, na sisi tuone kuna mambo mawili ambayo hayapo hapa. La kwanza ni kisima cha maji. Kwenye maombi haya sijaona kama kimeandikwa, na bila maji sasa hivi maji Dodoma kuna changamoto, hospitali bila maji mambo hayaendi. Utakatishaji, utakasishaji wa vifaa tiba hakuna, sijui nini, usafi, unaona general cleanliness inahitaji maji, hakuna content ya kisima cha maji. Labda Andrew, kama umesahau ukisema kwenye humu utuambie kama kisima kipo, lakini kisima ni milioni 20. Mstahiki Meya, mimi ninaombi kwako tuone uwezekano wa kupata kisima cha maji hapa, na kwa sababu wanaanza kujenga, kama tunaweza tukaharakisha, kama wanacho watuambie wanacho, tuwe tumemaliza. Lakini kama hawana kisima cha maji, mkurugenzi huko hapa, tuone tunavyoweza kutoa milioni 20 wachimbe kisima cha maji, wajenge kwa uhuru na uzuri, gharama ya ujenzi iwe nzuri na wamalize kwa muda, kwa sababu ndugu wananchi, tunaambiwa ujenzi huu ni wa miezi 6 tu. Yaani baada ya miezi 6, leo tuna ni tarehe 4 mwezi wa 7. Maana yake Januari tunategemea hichi kituo kianze kufanya kazi. Miezi 6 sitakuwa imeisha, si ndio? Sasa kama hatuna vitu viwezeshi tutashindwa kwenda. Na baada ya kisima cha maji basi ambacho ni cha haraka sana Mstahiki Meya, basi tuone namna ya sisi ya kujibana, tuongeze wodi za mapumziko ya wagonjwa ili wagonjwa wasio wanafika na kuondoka. Tuna theater hapa. Sasa kama theater ipo, upasuaji unafanyika, hata kama ni mdogo, lazima tuwe na mapumziko. Nafikiri daktari unafahamu. Na sisi tuone kama tunaweza tukajitahidi, hata kama tukipata vitanda 20 30 vya kuanzia, 15 wanaume, 15 wanawake, lakini wanawake wakiwa wengi kwa sababu tuna wodi ya kina mama na watoto, basi tufanye 20 wanawake, 10 wanaume, basi tupate pa kuanzia na sisi tuone tunavyoweza kusaidia uendelezaji hilo. Mstahiki Meya, ninaombi kwa wananchi. Ndugu zangu wananchi, tunaletewa mradi wa miezi 6 wa ujenzi wa kituo cha afya Ilazo. Tujitahidi kulinda, ulinzi ni wa wote. Kinacholetaga kuvunja moyo, watu walioko jirani wanashindwa kubeba dhamana ya ulinzi wa mali, vifaa, hata wafanyakazi. Yaani wanakuja wafanyakazi wa kufanya kazi hapa, wataweka kambi hapa, lakini kesho utaona wanaonewa mtaani, wanapigwa, wanafanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri. Lakini udokozi, wako vijana wetu na ndugu zetu watakaoweza kufanya kazi la eneo hili, lakini udokozi, mtu anabeba mfuko wa simenti anatembea kama vile hajabeba kitu. Unamwona amevaa koti kubwa, kumbe ndani kuna mfuko wa simenti. Hatusaidii, tunajiharibia na kurudisha nyuma maendeleo ya kwetu wenyewe. Mwisho wa siku, UNICEF waliotusaidia na kufadhili mradi huu kupitia KOICA watakata tamaa kufadhili tena na tena na tena, kwa sababu tutashindwa kuwa waaminifu. Na la mwisho, mkandarasi. Sisi bwana ni wananchi, tuna wananchi 100,000 na kitu. Kati yetu kuna vijana, akina mama, watu wenye uwezo wa kufanya kazi na taaluma mbalimbali. Tunakuomba sana. Jambo la kwanza, kipaumbele, tupate nafasi wananchi wetu waweze kufanya kazi hizi za kawaida zisizohitaji utaalamu mkubwa. Wanaweza wakakosekana wa kusoma ramani ya kitaalamu, lakini kuchimba msingi, kubeba tofali, kumwaga zege, nafikiri wapo wanaweza kufanya hizo kazi. Tukushukuru sana.
Mganga mkuu jiji la Dodoma Daktari Andrew Method alisema kwa sasa jiji la Dodoma limekwisha kupokea baadhi ya vifaa tiba vitakavyotumika katika mradi wa kituo cha afya Ilazo kutoka shirika la UNICEF, vikiwemo vifaa vya chumba cha upasuaji, jenereta mbili kwa ajili ya kituo hicho. Aliyasema hayo katika hafla fupi ya kukabidhi eneo na nyaraka kwa mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa kituo cha afya Ilazo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu utagharimu jumla ya shilingi bilioni 2.8 hadi kukamilika, na tunaamini itakapokamilika kitakuwa ni kituo bora cha kujifunzia, kwani tutakuwa na kituo chenye mazingira mazuri kutoa mahuduma kuendana na hadhi ya jiji la Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatua za utekelezaji. Halmashauri ya Jiji kwa ushirikiano na UNICEF na mshauri mwelekezi tumefanya usanifu, lakini pia kupitia michoro na kujiridhisha juu ya ubora wa michoro na majengo ambayo yanakwenda kutumika. Lakini pia halmashauri imesha kutoa kibali cha kuanza ujenzi, building permit, hivyo tunategemea mara baada ya makabidhiano haya mradi kuanza kwa haraka. Lakini pia halmashauri tayari kwa kushirikiana na UNICEF, ambapo UNICEF walishughulikia kupata mkandarasi ambaye amepatikana, ambaye ni Salim Construction Limited, ambaye kimsingi ana uzoefu mkubwa katika miradi hii iliyotekelezwa kwa wilaya nyingine, pia ametekeleza na kazi yake tumeiona. Na ukiangalia vile vituo tunaamini kabisa vina ubora wa hali ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kitu katika utekelezaji wa miradi hii kuna kitu tofauti kidogo tumekiona. Mara nyingi tunajenga majengo alafu hatuna vifaa tiba. Huu mradi ni kuhakikishia mgeni rasmi tuna vifaa tiba vyote. Yaani vyote nimepokea mpaka nakosa sehemu ya kuweka. Ikabidi nitafute na walinzi wa vilinde ili kuhakikisha kwamba vinakuwa salama na vinatumika kwa mradi huu. Yakiwemo majenereta, vifaa vya theater, yani kila kitu. Kwa hiyo mradi ukiisha tu tayari tunaleta vifaa na unaanza kutoa huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia mradi huu umeenda sambamba na kutoa mafunzo kwa watumishi. Tayari watumishi 15 wameshapewa mafunzo. Hawa watumishi imekuwa ni pamoja na kuwachukua kuwapeleka katika hospitali za mkoa ambapo wamekuwa attached kule, ili mradi unapoisha waje watoe huduma wakiwa na ujuzi unaotakiwa kuendana na mazingira haya.
Naye diwani wa kata ya Nzuguni Mheshimiwa Lois Luhenga alisema kituo cha afya Ilazo kitasaidia wananchi na kuondokana na usumbufu wa kwenda kutibiwa mbali na makazi yao.
Kituo kitahudumia watu 100,000 kama na 10,000. Ni watu wengi. Sina kusema sana. Jukumu langu mimi pamoja na wananchi wangu wa hizi kata mbili ni kusimamia hiki kituo kitoe huduma nzuri na watu waweze kufarijika. Na ukiangalia tu ndugu Mstahiki Meya na mgeni, ukitoka Makole mpaka uende labda Mahomanyika hakuna kituo cha serikali hapa. Ukienda upande huku mpaka Mpamaa hakuna kituo. Sasa hiki kinaenda kuwa mkombozi wa kituo hiki. Usishangae watu wakatoka mjini wakaja hapa kwa ubora wa kituo hiki alivyokitaja mganga mkuu wa jiji. Asante sana wataalamu, na wewe Mstahiki Meya kwa kuipambania kuja kijengo Ipagala.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule aliwashukuru Doicare kwa kuweza kutoa taulo za kike pisi 2000 kwa ajili ya wanafunzi wasiokuwa na uwezo wa kumudu kupata vifaa hivyo. Aidha, aliendelea kuwataka Doicare na wadau wengine mbalimbali kuendelea kuwaunga mkono wanafunzi katika masomo yao kwa kuwawezesha vifaa kwa ajili ya masomo yao.
Kujali makundi ambayo yana uhitaji, na leo tunashuhudia Doicare ambaye anatupa hizo pisi 2000 ambazo zitaenda kusaidia watoto hao kwenda shule. Huenda siku hizo mbili kwa mwezi au tatu wangeshindwa kwenda shule. Ni mchango mkubwa sana kwa mkoa wetu wa Dodoma, ni mchango mkubwa sana kwa watoto wetu ambao hawana uwezo wa wazazi wao kuwawezesha hizo taulo za kike wanapokuwa na mahitaji siku ambazo zinahitajika. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha tunawapa watoto ambao kweli ndio walengwa, ambao ndio wahitaji hasa, wana mazingira magumu ya kushindwa kupata hizo taulo za kike. Lakini pia tunawashukuru Doicare, tutaendelea kusema mazuri juu yenu, lakini zaidi sana nikaribishe wadau wengine kwa ajili ya kuja kushirikiana na juhudi ambazo tunafanya na Doicare, kwa sababu makundi haya bado ni makubwa na wahitaji hawa ni wengi. Lakini muhimu, tutawasisitiza watoto wanaopata hizi taulo wakalane kusoma, ili kazi hii mnayofanya ya kuhakikisha wao wanaenda shule siku zote za mwezi iweze kuonyesha kuwa msingi wake mkubwa ni kutaka wao wapate elimu kama wanavyopata watoto wengine. Asanteni sana na tunawashukuru.
Kwa upande wake, afisa masoko Doicare Bwana Godfrey Duma alikuwa na haya ya kusema.
Doicare tumefika hapa kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kutoa mchango kiasi kidogo kwa ajili ya taulo za kike. Sisi ni watengenezaji na wasambazaji wa taulo hizi za kike za soft. Tumetoa taulo zaidi ya 2000, pisi 2000 ambazo ni zaidi ya 2,600,000 kwa ajili ya makundi ambayo tayari nyinyi mmeshajua ni makundi yapi na yapi mtawapatia taulo hizi za kike. Lakini pia tunaomba tuendelee kushirikiana kwa sababu huu ni mchango wetu wa kwanza tu, tunaweza tukaendelea zaidi na zaidi kuendelea kutoa mchango pale ambapo unahitajika. Nashukuru sana, Kwa mapokezi ambayo mmetupatia, asanteni sana.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka sasa tunaelekea miisho ya matukio ya wiki kwa wiki hii. Kabla hatujamaliza matukio yetu, sikiliza tena muhtasari wake. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula alisema jiji la Dodoma ndio watendaji na wenye mamlaka ya upangaji na matumizi ya ardhi. Halmashauri ya jiji la Dodoma kutenga eneo kwa ajili ya kituo cha afya Ilazo. Na kaimu mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Godwin Gondwe alisema kazi ya serikali ni kusikiliza wananchi, hivyo jiji la Dodoma limejipanga kumaliza migogoro ya ardhi. Na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amewashukuru wafadhili kwa kutoa pisi 2000 za taulo za kike kwa wanafunzi. Lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mtazamaji wa Dodoma City TV, tumekamilisha matukio yetu ya wiki kwa wiki hii. Msomaji wako nilikuwa mimi Queen Masunga. Asante kwa kutusikiliza, asante kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya Dodoma City TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, share na marafiki zako.